Nataka kujua chenye umekujia, sitaki mtu kwangu.
Ah, ah, Mama Mweni tulia. Jeez, Mama Mweni, acha tu, si amekuja, siwache tuongee basi.
Ah ah ah. Sitaki kuongea naye, tuongee nini? Tunaongea nini? Unaona venye babako alienda, nilimfukuza. Pia wewe kanyanga hiyo line umfuate. Mfuate mahali alikuwa, sawa?
Mama, ulifukuza baba?
Na naweza
Ah, ah, Mama Mweni, Mama Mweni, hatuna ubaya.
nini umekujia kwangu? Nimesema toka. Toka kwangu.
Ah, ah.
Toka kwangu.
Ah, ah, Mama Mweni please.
Ah ah ah. Toka, toka, hakuna kusamehewa. Toka uende.
Cheki, ah, ah. Hebu tulia. Mama Mweni.
Nimesema uende. Nimesema utoke uende.
Mama Mweni, ah, ah, wachana na mambo ya kisu sasa, hata majirani wanaona kisu ni ya nini? Hatujakuja vita.
Kwangu amekujia nini?
Si wache tuongee. Si ni mtoto wako?
Raundi hii ni nini? Hata wewe umekuja na yeye, si ndio?
Ah, ah, ni mtoto wako.
Wewe ndio umemleta, sio?
Hello, beautiful people. Welcome back to my YouTube channel. My good name is Wambui. To our new followers, don't forget to subscribe, hit the bell button, share, like, and comment below. And to our returning subscribers, karibuni, karibuni tena sana. To those of you who are new to this channel, karibuni na don't forget to press that subscription button. Yeah, my people, we are 20K subscribers. We hit 20K subscribers. Yeah, I'm so excited. I'm so happy. And thank you so much for this far you've brought us. For this far tumeng'ang'ana tukafika 20K subscribers. Sijui niseme nini, niko too excited, yeah. Tuendelee na hiyo pace na najua by the end of maybe next month pia tutakuwa tumehit another 20K subscribers, yeah. Thank you so much, mjue nawapenda na nawapenda sana. And pia without forgetting, kuna wale loyal fans wenye wanakuwaga pale kwa comment section wakisema to our fellow YouTubers tupitiane. Mu make sure mumeingia kwa hizo YouTube channel zao na mmesubscribe pia. Tuna move pamoja, si ndio? At least to grow pamoja as the Wambui family, si ndio? Yes, thank you so much. Na kama kawaida guys, mnajua tuko kwa streets and you know the reasons to why we are here. We're here to clean, to bring things to light, to educate and to entertain you at the same time. Na kama mnavyoona niko na Mweni hapa. Tulikuwa naye kwa previous video. So Mweni amenitafuta na sijui akona jambo gani, of which nitampea time atuelezee kidogo, pia atusalimie na tuambie since tumeachana ni nini kimeendelea na the reasons to why amenitafuta na anataka kuongea na mimi, si ndio? Hebu Mweni kwanza utusalimie. Mambo, how are you doing?
Poa. Fine.
Uko fiti? Hebu unaweza salimia fans wetu pale.
Hi guys.
Nielezee what's the problem?
Problem yangu nimekutafuta ili tangu tuachane na siku ya ile tulikuwa nakosana na mama. Alinifukuza.
After umekuja nyumbani?
Yeah, alinifukuza. Akaniambia hataki kuniona kwake. Na saa hii mimi naishi kwa street. Ningependa unisaidie turudi tuongee na mama.
Unaweza chukua simu, maybe ni mama yako ama baba yako anapiga.
Hello? Eh? Eh? Mamangu alinifukuza, saa hii niko huku kwa mtaa, hata nalala nje, sina mtu wa kunipea either chakula ama nini. Nilikuwa nataka unisaidie turudi kwa mum, tumuombe msamaha tuone ama naweza rudi home. 'Cause hii maisha ya huku nje si mzuri sana.
Okay.
Yeah.
So Mweni, nikuulize, juu in the time tuliachana, niliacha babako akisema mwende nyumbani. What happened after there? Mlienda home ukaambiwa ukafukuzwa ama what happened?
Tulienda home, na tulifika home tulipata mama akuwa amejam. Kakaa hapo, hasira zikapanda, saa 9 za usiku akaniambia nitoke niende, hataki kuniona.
Akakufukuza saa 9.
Yeah. Mi nikatoka, cause hata alikuwa ananichukulia kisu. Nikaona hakuna otherwise itabidi tu nitoke home.
Okay, na baba yako, si ungeongea na baba yako basi?
Baba hakuwa na say juu mama pia yeye alikuwa amemkalia, amejam, ndio vitu zenye zili happen.
Okay. So saa hii Mweni umekuwa kwa street, si ndio? Na umeniita unataka kwenda kuongea na mama yako. What do you want to tell her? Akurudishe nyumbani, kuapologize ama ni nini unataka kwenda kumwambia?
Nataka kwenda kumwomba msamaha. At least tukae chini tuongee kama familia. Tuone ama atanisamehea. 'Cause bado naweza penda kukaa na familia yangu.
Okay. So you want to go and apologize and talk to her. Na umetry kumpigia simu?
She's not picking your call. Na baba yako?
Hata yeye.
Pia yeye hachukui simu. Na umekuja ukawapata ama pia ujarudi sisi wakufukuza ujarudi huku?
Sijarudi, kwanza nimekaa huku nje ndio nikaamua kukutafuta.
Okay. So my people, kama kawaida tunasemanga we are not here to blame or to point fingers. We are here to help, to assist where we can. Na mimi sikuona shida when Mweni called me akaniambia anataka nimsaidie kwenda kuongea na mama yake, at least waketi chini wajue ni aje. Na since then Mweni anasema mama yake amekuwa tu na hasira. We don't know what is about to happen. We don't know what happened after tumeenda. Me personally sijui, not unless I just go and check up nijue what happened. Pia wewe kama mzazi, something kama hii ikitokea, unaweza kuwa na maswali mingi ukijiuliza, where did I go wrong as a parent raising someone na kulea mtoto, na ni wapi nimeenda shida. Now we are here for we are always given a second chance. Tunaambiangwa ukipewa pia hiyo second chance usitumie vibaya. Alikosea na nadhani ako very apologetic about it and we can just give it a try, si ndio? Hata mtu akiendeleaga afanye makosa ama kitu imfanyikie huku nje, at least atasema alipewa second chance, si ndio? So I'm going to take Mweni to her mother's place kwenye wanaishi, yani it's not far from here. We are standing outside plot yenye wanaishi, so tutaenda na yeye so that we can tusikie mama yake ako aje, anaendeleaje, juu hatujui ako aje, na tukionanga venye atasaidika, si ndio? So tunaweza tupeleka kwenu? Okay. Na sasa juu umesema umekuwa kwa street, umekuwa ukikaa kwa nani?
Nalalanga tu huku nje ama
You don't have friends ama ushago kwenu ama something like that?
Si tulikuwa wageni tumehamia huku juzi. So sijajuana na watu huku.
So you don't have friends? Na the boyfriend mwenye mumekuwa na yeye, yule mwenye ulikuwa umesave babe, mbona huku mcontact?
Kwao ni mbali na hapa.
Ulimpigia simu?
Yeah.
Juu najua ungempigia umwambie umefukuzwa, angekosa maybe kukupea mahali kwa kulala.
Aliniambia kwa sasa kwa mbali. Yeah. Hawezi nisaidia saa hii.
Alisema hawezi kusaidia. Now what are you expecting tukienda kwa mama yako? Juu obviously amekasirika.
Sijui vile itakuwa. Mimi naomba tu Mungu asikuwe na ile makasiriko hiyo siku ingine. At least akubali kuchukua.
So ni huku?
Yeah.
Haya, tuingie. Ni wapi?
Ile nyumba iko hapa.
Haya, twende. I hope ako ama hata yuko kuna watu.
Hebu tubishe tuone ama ako. Ujua nikafanya kwanza tunaongea juu bado naogopa.
Unaogopa? Utabisha ama nibishe?
Tabisha yeye mwenyewe.
Nibishe? Okay. Kuja. Tuone kama kuna mtu. Simama hapa kwa pale. Huko kuna watu kweli?
Nini umekujia kwangu tena? Umerudia nini kwangu? Nini unakuja umekuja hapa?
Mambo? Mama Mweni.
Sitaki habari zenu. Umekujia nini hapa kwangu? Nataka kujua chenye umekujia. Sitaki mtu kwangu.
Mama Mweni tulia. Jeez, Mama Mweni, acha tu, si amekuja, siwache tuongee basi.
Sitaki kuongea naye, tuongee nini? Tunaongea nini? Unaona venye babako alienda, nilimfukuza. Pia wewe kanyanga hiyo line umfuate. Mfuate mahali alikuwa, sawa?
Mama, tulifukuza baba.
Na naweza
Mama Mweni, Mama Mweni, hatuna ubaya.
nini umekujia kwangu? Nimesema toka. Toka kwangu. Toka kwangu.
Mama Mweni, please.
Toka, toka, hakuna kusamehewa. Toka uende.
Cheki, hebu tulia. Mama Mweni.
Nimesema uende. Nimesema utoke uende.
Mama Mweni, Wachana na mambo ya kisu. Sasa hata majirani wanaona kisu ni ya nini? Hatujakuja vita.
Kwangu amekujia nini?
Si wache tuongee. Si ni mtoto wako?
Raundi hii ni nini? Hata wewe umekuja na yeye, si ndio? Wewe ndio umemleta, sio?
Ni mtoto wako.
Hata wewe songa.
Mama Mweni, mtoto si ni wako.
Nimesema muende. Kwangu sitaki mpaka wageni.
Okay, siweke hata kisu chini basi.
Sitaki wageni kwangu, nimesema hivyo. Na sitaki mtu kwangu. Mimi si mama yako. Utatafuta mama mwingine akuzae. Na kwangu usikanyange, unasikia?
Mama Mweni,
Umesikia venye nimesema? Hapa kwangu sitaki mtu.
kuja tu tutajaribu kuongea na unaona hata majirani huko wanashindwa ni nini. Mama Mweni. Mama Mweni, tafadhali.
Nimesema muende. Hapa hapana, Katai ni wangu.
Mtoto ni wako, mtoto ni wako.
Lakini ile hii aibu amenitia simtaki kwangu.
Kuna venye anataka kuomba msamaha ama
Simtaki kwangu. Ah, sitaki, siwezi nikamsamehea. Siwezi. Nimesema siwezi nikakusamehea. Umesikia? Na naweza kufikiria kukanyaga vibaya sana. Toka uende. Kabla hasira yangu ipande tu.
Basi bado mimi ni mtoto wako.
Mimi sio mama yako. Tafuta mama mwingine huku mtaa, ukae huko naye. Unasikia? Na utafute babako na simu. Vile mlitafutana, umpigie simu mtafute pia. Sawa? Sawa? Na nimemaliza.
Nyamweni. Ekana na wacha tu na hasira please.
Round hii umekuja naye pia.
Si pia wewe ulinitafuta nikusaidie please.
Mmekuja kufanya nini kwangu kwanza? Umemleta kufanya nini kwangu?
Nakumbekee, mambekee tu.
Aye, uko kwa naisi ndienda mwitu, ndienda mundu. Ciana ila inacio ni mbia nwewa kunia usimo. Mukomanie kula munakomanite. Nwewa.
Nakukunza kwi mathina maingi nicho gitumi nagakuvoya.
Hata hujakula shida, nataka ukule shida kabisa. Ikukule mpaka mkundu. Ile madharau umenifanyia, sitaki kupakwa mafi, unasikia? Endeni.
Mama Mweni, okay, wacha basi mimi pangu personally, si juu yake, juu yangu. Si wewe ulikuja ukanitafuta na nikakupeleka na nikakuonesha what happened.
Huyu mtoto siwezi msamea, hata nikifikiria naweza mpiga vibaya sana.
Okay. Usimpige, si hata mbele ya majirani tafadhali.
Naweza fikiria hata kumtandika. Unasikia?
Ni juu tu.
Naweza fikiria mpaka kukutania.
Ekana nake aki please mama Mweni.
Naweza fikiria mpaka kumtandika sana.
Ngoja please, please.
Toka kwangu uende, nimesema hivyo.
Please tafadhali.
Songa uende. Enda.
Wacha tu, okay, kwa heshima yako. Mimi si mimi tu tumefanya kazi na wewe tafadhali.
Na sikatai na sijui ni nini amekujia kwangu.
Kwa heshima tu. Ni kwa heshima tafadhali.
Mimi nisema kwangu simtaki ex.
Si wacha basi hata aongee.
Yeye plus babake muende.
Acha basi tuongee kidogo. Tuketi hata kama basi utamkubalisha.
Tunaongea nini kwanza? Tunaongea kuhusu nini?
Mama Mweni, we ni mzazi sikatai. Sawa?
Si uende ukae na yeye kwako.
Tafadhali.
Kwako kuna nyumba?
Okay, siwezi kataa kukaa naye lakini nataka kwa heshima.
Haya, mchukue akuwe mtoto wako. Ile mafia amempaka huku kwote, baada hiyo mambo yote amefanya na babake, aibu yote amenitia huku kwa kijiji na kwa watu wa kanisa.
Kwa heshima yangu tafadhali.
Huyu ni nini anaweza niambia?
Kwa heshima yangu.
Aende, mimi si mama yake sidhani.
Okay, unaweza nisikiza basi dakika 5 hata sikai. Dakika 5 hata ukitaka kunifukuza na yeye nitaenda, ni sawa.
Sawa, endeni na yeye.
Tusikize tu dakika 5. Sasa tutaongea hizi story hata kwa majirani tafadhali. Watu hata wamesimama huku wanashindwa ni nini inaendelea.
Hey. Mimi huyu msichana simtaki kwangu kabisa.
Please.
Ndio kwenda kwa tafadhali.
Ni sawa. Ni sawa.
Kwa kuhusu ni wewe. Enda upigie babako simu mpatane huko.
Mamu hiyo chao.
Usifanye hivyo venye mlikuwa mnafanya. Kwangu sitaki mtu, sawa?
Mama Mweni please.
Enda ukakufie huko. Sawa?
Ekana na hasira please.
Sio hasira.
Hasira ni hasara. Mtoto ni wako sikatai at the end of the day.
Ni wangu sikatai, lakini aibu yenye amenitia
Lakini ni sawa, lakini si utupe hata dakika 5, 5 minutes only. 5 minutes. She has something that she wants to tell you. 5 minutes and we are gone. Actually, ukitaka niende na yeye nitaenda na yeye, lakini acha tu tuketi.
ukianza kutoka utoke na yeye.
Ni sawa, no problem.
Sawa.
Kuja. Ingia. Sasa nataka kila kitu yenye uliniambia unataka kuongea na mama yako, ukimwombanga msamaha ndio huyu hapa. Unaona venye karibu anatukimbiza na visu huko. Please. Please. I want you to tell her whatever that is that uliniambia, sawa?
Mama, nimekuja kukuomba msamaha. Juu najua nilikosea. Hata mimi singependa hii yote ihappen kwa familia yangu. Ndio maana nimerudi kuomba msamaha tu nisamehe mama.
Nini sikuwa nakupatia? Nini sikuwa nakupea? Nini sijai kupea Mweni? Nini umeikosa kwa hii nyumba? Umeifukuziwa shule? Umeikosa manguo? Mafuta ya kujipaka? Umekosa kushukwa? Nini ilifanya ufanye kitu kama hiyo? Ni pesa ulikuwa umekosa? Ni pesa sikupeangi? Na nini ilifanya ulale na baba yako?
Mama, hata mimi sikuwa nataka. Baba ndiye aliforce issues na sasa hiyo haingezuilika mama.
Kwa nini mimi mwenyewe hukuniambia? Wakati uliona na kuapproach, mbona mimi hukuja kuniambia kama mama?
Nilikuwa nakuogopa, nilikuwa naogopa juu hizi watu unaenda kuambia mam kitu.
Ulikuwa unaniogopa kwa nini?
Niliona kwa TV msichana ameambia mamake amemchoma na maji. So hata mimi nilikuwa naogopa unaweza nifanyia kitu mbaya, pengine unaficha dad. Ndio maana sikuwahi kuambia.
Na ime happen for how long?
Nilikuwa na miezi 6.
6 months. Na mlikuwa mnalala kwa hii nyumba ama mnapelekana tu huko kwa vichaka?
Ile time dad mama hayuko huko kwa nyumba.
Ha?
Saa zingine tunaenda na huko ananiambia ananipeleka out, mimi ni msichana wake.
Nienda anipeleke huko Folies.
Ulikuwa mnangojea mimi nikitoka, anatoka kazi anarudi kwa nyumba. Nikiwa kazi anarudi. Na ndio maana hata nimemfukuza kwa hii nyumba yangu, simtaki.
Umefukuza bwanako?
Nilimfukuza aende.
Kwa nini tena?
Aende akakae na msichana wake na mala yake apige na huko.
Sasa huyu amekuwa tu hata nguo zenye alikuwa nazo hajabadilisha. Si hata unge hata afadhali hata kama ni kutafuta one of your family members mketi chini muongelee hii maneno.
Hii hata haiwezi ongelewa kwa jamii, hata kwa familia ni aibu. Wewe unafikiria hawa watu wa plot wananibeba aje? Wale wa mama tunaenda nao chama wananibeba aje? Wananichukulia aje sasa? Unakuwa ukiadvise watu na kumbe msichana wako hata ndio atakuaibisha zaidi mbele ya watu. Of all the things, kulala na baba yake surely. Na to make the matter worse, they are positive. Mi sijapimwa, sijajua status yangu.
Okay, wewe umepimwa?
Like,
Itabidi umepimwa.
yeah, nitapimwa. Hata ukifikiria mambo mengine na watoto, unaona hata heri ukae bila mtoto. Mi simtaki hata hapa kwa nyumba yangu. Sasa hata msamaha niombe. Ataniomba msamaha lakini siwezi msamehe. As in,
Sasa atatoka aende wapi mama?
siende tu azurure huko. Hiyo kitu mzuri alikuwa anaona babake anaweza mpea, wacha ampe. Akukodishie nyumba, akukalishe ukae kama bibi yake, sio?
Hapana mama, usiseme hivyo. Vitu happen na si kutaka hii kitu happen. Lakini ndio maana ujue kuomba msamaha.
Na si kwa ubaya. Ndio ni mtoto wangu lakini amenijibu.
So sababu ya wewe Mueni kutaka kulala na baba yako, sababu ni gani? Juu obviously ulikuwa unalala naenda unajua uko mgonjwa.
Hebu atuambie juu hakuna kitu alikuwa na.
Why? Even if ulikuwa unataka kuambukiza watu, alisema yeye alikuwa na target yake ya kuambukiza 20 people ukimwi. The moment ujaambie baba yako, ujaambie mama yako,
Kwa hivyo uliona uambukize baba yako na ndio aniambukize pia. Si ndio? Ati ulikuwa na target ya kufanya nini?
aim ilikuwa nini?
Mwenye alinipea aliniambia hata yeye alikuwa na girlfriend yake na alimwambia hata yeye alikuwa namba 20 na yeye akatafuta watu akafika 20. Hata mimi nilikuwa wa 20, hata mimi nilikuwa nifikishe hiyo namba 20.
So far ulikuwa 19.
What?
That's what your daughter has been doing.
Kwa hivyo umekuwa ukilala na wanaume ukiwapea ugonjwa, si ndio?
Dunia haina huruma, lazima nayo ndio hata mimi sikuzaliwa nayo ni kupewa nilipewa.
Yani inafika to a point where hadi unataka kwenda na familia.
Unataka kwa familia yote mzima, mimi, babako plus wewe, familia mzima. Mimi nigonjeke nikufe, babako akufe na wewe utufuate.
Sasa acha nisiongee na hata kama niko na uchungu, acha nicheke kidogo. Sasa nitakufa aje mmoja mwache?
Yani unaona ikiwa funny, Mueni, unaona ikiwa funny.
Na hakuna wewe nitakufa alafu nimwache tu.
So wewe unataka
Ungeni advise mapema, ingefika hapo.
Sikuwa nakukalisha chini na kuambia hii na hii na hii na hii.
Kuniambia mambo yenye haifai. Wewe kazi yako ilikuwa kushinda ukienda na niacha hapa zingine na baba na watoto, hukupata nafasi ya kukaa na sisi kama mzazi.
ulikuwa unaenda wapi mama Mueni?
Kazi. Si vibarua tu hivyo venye unaamkanga unaenda kutafuta vibarua.
So una blame nini hiyo situation yenye huko, una blame mama yako for that?
Tamblame juu sasa ni yeye, kwanza ni yeye chanzo hii yote. Juu kama angetukalisha chini kama watoto wake, hii yote ingefika hapo. Singekuwa na hii ugonjwa na pia familia yangu ingekuwa nayo.
So this is all because your mother has been neglected. Is that true, mama Mueni? Because unajua hata at the same time ukiendanga kazi, ukijua uko na teenager kwa nyumba na maybe babake yako, kuna zile vitu zenye unakalishanga tu msichana wako chini, unamuongelesha, unamwambia hivi na hivi ni vibaya, huku nje kuna magonjwa nini nini. Right now
Hizo vitu si wanafunzwa shule.
Nini hawaambiangu shule?
Si kila mtu usi nini shule peke yake, pia wewe kama mzazi unafaa.
Tena ni mara ngapi namwachanga na babake? Unasikia hii mambo yote wakifanya, babake alikuwa anaenda wanachora na yeye anarudi kwa nyumba.
Mimi hata sikublame.
Juu natokea jioni kazi. Nikitokea mimi ndo natokea mbele ya babake.
Mweni, ujue first thing, you're not a child. We si mtoto, si ndio? We si mtoto. Na venye tu mamako anasema hizi vitu mnafunzwa shule, but at the same time pia yeye ana need hiyo kukuwa close na mama yake. Maybe hiyo ndo alikosa, lakini hata sioni ikiwa enough reason. I can't, sioni ikiwa enough reason for what you did. Sioni.
Kama najua anaweza kuwa kichati na babake, nimekaa, tuseme nimekaa kwa hii kiti. Sana sana babake anapenda kukaa kwa ile kiti iko pale ama huko. Na kama nikiwa nimekaa hapa, anakuwa amekaa huko. Babake anakuanga huko. Na like, hao watu most of the time unaona ako kwa simu. Hata ukimtuma hapa nimwambie hebu ingia bedroom nichukulie kitu ama enda nje uniletee kitu, unaona tu ako na simu saa zote, kazi yake tu ako kwa simu, babake pia ako kwa simu. Juu nimeishi kuwauliza hiyo kitu ndio nikuje kwako ndio tuchunguze. Nimeishi kumuuliza wanakana kabisa. Unajua kuna venye watu kwa nyumba unaonanga, ai hii mtindo haikuwa hivyo. Unaona msichana anaanza ni kama madharau, ni kama ako rude kwako.
Yeah, amebadilika.
Saa zenye babake yako she is rude. Eh?
Is that true?
Ni kweli muulize.
Sasa nyumba iko na wifi, uko na simu, sitaingia tu watch videos, usome kwa simu.
Lakini mama yako vitu anakuambia utimizi, ndio wanasema hapa.
Namfanyianga. Wakienda job kwa siku shule apata nikiwa nimefanya kila kazi ya nyumba hadi nimepika. Time tulikuwa na mtoto nilikuwa nakaa na yeye poa.
Okay, Mweni, wewe ukae hivi unafikiria, kwani you don't love your family ama ni nini? Upendi familia yako? Alafu niulize, huyu mtoto ni real daughter wa bwana yako?
Yeah.
Wake ulikuja na yeye ama ni wako hapo?
Ni babake real.
Ni babake real?
Yeah.
Na itafikaje to the, I wish he was here. We tried communicating to you but huchukui simu. Ningetaka pia angekuwa hapa kwa sababu I don't know, mimi sijui ilianzaje na imefikaje.
Hata mimi naweza taka kujua vile mlianza na babako. Mlianzia wapi kwanza?